Rais mpya wa Nigeria afuta ruzuku ya mafuta. Rais wa nchi yenye demokrasia kubwa zaidi barani Afrika, naizungumzia Nigeria, ametoa hotuba yake ya mara ya kwanza baada ya kuapishwa. Tinubu mwenye umri wa miaka 71 alishinda uchaguzi Februari, unakumbuka eh? Yeah, kwa ahadi ya kurekebisha matumaini, lakini anakabiliwa na changamoto ngumu zaidi za kiuchumi na kiusalama. Alitangaza kumaliza kwa ruzuku ya miongo kadhaa kwa bidhaa za petroli na alinukuliwa akisema, bana, ruzuku ya mafuta imeondolewa. Aliambia umati uliojaa katika mji mkuu wa Abuja. Yes, haijabainika ni lini sera ya petroli itaanza kutekelezwa, lakini kukomesha ruzuku kutasababisha kupanda kwa bei ya petroli na kunaweza kukawa na athari kwa bei za bidhaa nyingine. Unafahamu petroli ni bidhaa kubwa sana ambayo inaweza ikachangia uchumi kushuka ama uchumi kupanda. Yes, Tinubu bwana aliapishwa katika hafla iliyofanyika katika mji mkuu wa Abuja kama nilivyokuambia, lakini baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Februari. Yes, na anachukua hatamu kutoka kwa rais ama kutoka kwa rais wa muhimili wa awamu ya pili Muhammad Buhari, huku kukiwa na mfumuko wa bei ya juu, viwango vya juu vya deni na kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara kwa ajili ya fidia. Yeah, bana, karibu tumekusogezea hii news kutoka Nigeria na unaitazama kupitia TV yako pendwa Baharia TV. Karibu ukashuhudie tukio zima.
Take me back to the old man sitting back there, General Yakubu Gowon. Cliche to keep Nigeria one, the task that must be done. If you are young or old, you will remember that. Today, faith and destiny join together to place the torch of human progress in our very hands. We dare not let it sleep. We lift high this torch so that it might shine on every household and in every heart that calls itself Nigeria. We hold the beam aloft because it lights our path with compassion, brotherhood, and peace. May this great light never extinguish. Say amen. Our administration will govern you only on your behalf, but never rule over you. We shall consult and dialogue, but never dictate. We shall reach out to all, but never put down a single person for holding views contrary to our own. We are here to further mend and heal this nation, not tear and injure it. In this way, may I offer a few comments regarding the election that brought us here today to this junction. Yes, it was a hard-fought contest and was also fairly won. Since the advent of the Fourth Republic, Nigeria has not had an election of a better quality. I said so. The outcome reflected the will of the people. However, my victory does not render me any more Nigerian than my opponent, nor does this render them any less patriotic. They shall forever be my fellow compatriots, and I will treat them as such. They represent important constituencies and concerns that wisdom dare not ignore. Some have taken their concerns to court, seeking legal redress. That is their right, and I fully defend that exercise of this right. This is the essence of the rule of law.